Tunampigia kura ajili yeye ndio anaweza kuchukua nafasi ya mwenzake ambaye ni Mheshimiwa FCPA Oparanya katika hiyo kazi, ndiposa aendeshe miradi ambazo mwenzake Honorable Governor Oparanya alikuwa ameanzisha.
Ya kwamba tumepiga darubini wale viongozi wote ambao wanawania kiti cha ugavana wa Kakamega, na tumeangalia na tumeona ya kwamba mtu ambaye ako na sera na mtu ambaye ako na tajriba ambayo inaweza kulinda kaunti hii ni none other than FCPA Fernandes Barasa. Sasa sisi tunampigia upato ya kwamba yeye aweze kurithi kiti ambacho kinawachwa na FCPA Oparanya.
We are encouraging on behalf of all the CPAs here to knock every door in our regions, bound in our counties of jurisdiction, knock every door just to sensitize our parents, our friends, our colleagues, our neighbors, why it's important to have competence-based leadership in our counties. We've seen some counties which have not performed, and we all know, and the public knows which counties are those. And so we want to lobby each and every friend attached to us to convince them why we feel professions are better to deliver us from this bondage and have solid leadership across the counties under Western Branch.
Let us move professionalism to leadership by supporting FCPA Fernandes Barasa to continue with the work well done by FCPA Wycliffe Oparanya. And with that, we'll also be building our branch since we'll be represented in devolution, and we'll also be able to move the youths to leadership.
Katika tawi letu la Western Branch, uamuzi wetu ni ule, na tunaomba mtuunge mkono watu wa Kakamega kwa uamuzi huu ambao ni wa busara sana.
Sisi kama fraternity ya accountants tuna jukumu la kusaidiana kwa jamii kuleta uongozi bora, na ndio maana pia mimi nimejitolea kama mhasibu kugombea kiti cha MP eneo bunge la Lurambi, na nimekuja kwa mkutano huu pia kushikana na wenzangu kupeana direction, kusema ya kwamba sisi kama wale ambao tuko chini ya ICPAK tuko na maadili yale ambayo tumefundishwa professionally, ambayo yanaweza kuwa mazuri sana yakiwa kwamba tutaweka viongozi wale ambao wako na tajriba kama hii katika uongozi. Na ndio maana nafurahia sana nikiwa hapa na mwenzangu ambaye ni the incoming governor, ambaye kule ICPAK amekuwa chairman wetu, ametuongoza kwa njia ambayo inafaa hadi akamaliza term yake, na amejitolea kusimama na kugombea kiti hiki cha ugavana hapa. Na kama mmoja wetu katika fraternity tungependelea pia kupeana ile support kwake, ili sisi kama accountants tuwe tuna grow na tunakuwa kwa society positions of leadership, ku provide prudential management ya resources, na pia kupeana hope to the upcoming accountants ya kwamba you can not only be an accountant in the professional sense but also in political leadership. Unaweza kuleta ile knowledge ambayo tuko nayo ku bring a difference to the society.
Hawa accountants wameamua kwa kauli moja ya kwamba you can only replace an FCPA with an FCPA. Na sisi kama accountants, sisi ni watu ambao tunauza sera zetu. Tuko na sera za kutransform maisha ya wananchi hapa Kakamega, na sisi watu wa propaganda. Na pia accountants wameamua kwa kauli moja ya kwamba sera zetu ndio zatupeleka kwa county, sio mambo na propaganda. Na mimi kama one of their former chairman nashukuru sana for the support ambayo wamejitolea, na pia mambo ambayo wameelezea hapa. Tumekuwa na mkutano mzuri sana, na tuko na imani ya kwamba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, the second governor of Kakamega County will be FCPA Fernandes Barasa. Tutafanya mikakati ya kufanya automation. Kwa sababu ukiangalia ushuru ambao ulikuwa unapatikana, kulikuwa na challenge. Kulikuwa na mambo ambayo kulikuwa na wizi pale. Sasa mimi kitu ambacho nitatilia mkazo ni kuleta mashine ya automation ili pesa zote ambazo tunatoa kwa soko na pia ushuru mwingine kupitia kwa vitongoji mbalimbali tumeweka kwa ile automation machine.